So we are starting our program, and I want we start with the award of the Quran. So I welcome Hashim to recite, and then we continue. So please be disciplined and be seated. Hashim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
So I take this opportunity to welcome our chairman, so that he take off from me and then we continue our program. Chairman, welcome.
Assalamu alaikum. Leo nimepata mgeni ambaye anaitwa Ustadh Abu Qatada. Mumsikize vizuri. Leo tumepata mgeni wetu kutoka Mombasa. Mumsikize vizuri, ako na mawaidha mazuri. Ninajua kwamba nyinyi ni watoto ambao muna nidhamu, na hiyo nidhamu ndio inafanya kila wakati shule yetu inafanya vizuri, sio? Kwa hivyo msikize vizuri bila kupoteza muda, maana muda unayoyoma. Kwa hivyo wacha tumpatie nafasi ustadhi awapatie mawaidha. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'da. Nimefurahi kuja kwa shule ya Al-Fatah kama sijakosea, Taveta, na nimependa wanafunzi wa hii shule mashallah, wanafunzi wenye nidhamu, wanafunzi ambao kwamba Ule muda ambao kwamba mmechukua kuji organize inaonyesha ni shule ya nidhamu. Wengine wangechukua nusu saa na zaidi ya nusu saa. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Semeni amin. Ama mtaki dua ya Sheikh? Nitachukua nusu saa kuzungumzia maisha ya mmoja katika masahaba wa Mtume, na msikize kwa makini. Nitauliza maswali matatu nikimaliza darsa yangu, wenye watajibu nitawapa zawadi. Sawa? Kwa hivyo msikize kwa makini, mwenye atajibu nitampa nini? Zawadi. Hata nyinyi mna zawadi yenu, eh? Lakini mwenye atajibu, sawa? Tutazungumzia mmoja katika masahaba wa Mtume. Mwanzo, sahaba ni nani? Sahaba ni mtu mwenye sifa tatu. Sahaba ni mtu mwenye sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, manijitamaa bin nabii sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye kwamba amewahi kukutana na Mtume. Sifa ya kwanza, ili uwe sahaba ni lazima uwe ushawahi fanya nini? Kutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, baada ya kukutana na Mtume ukamwamini Mtume. Baada ya kukutana na Mtume ukamwamini Mtume. Na sifa ya tatu, akafa na hiyo imani. Yule ambaye kwamba amemuona Mtume kisha akamwamini kisha akaondoka duniani ilhali ni Muislamu, huyo ni sahaba. Sahaba ni mtu mwenye sifa ngapi? Sahaba ni mtu mwenye sifa ngapi? Asante. Tutamzungumzia mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba mwenyewe ni Abu Bakar Siddiq. Nani anaitwa Abubakar hapa? Najua wengi, eh? Mashallah. Tutamzungumzia Abu Bakar Siddiq. Tutamzungumzia nani? Sisikii sauti zenu. Naam. Abu Bakar Siddiq ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar si jina lake. Abu Bakar si jina lake. Abu Bakar ni nickname. Jina lake anaitwa Abdullahi. Jina lake anaitwa Abdullahi Ibnu Abi Quhafa. Babake akiitwa Abu Quhafa. Baba Abubakar akijulikana kwa kunia ya Abu Quhafa. Anaitwa Abdullahi Ibnu Abi Quhafa. Anaitwa nani? Ibnu Abi Quhafa. Semeni Ibnu Abi Quhafa. Naam. Huyu Abu Bakar ni wa kwanza kusilimu kwa wanaume. Wa kwanza kusilimu kwa wanawake alikuwa nani? Nani? Khadija, mama yetu, mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza kusilimu kwa watoto wadogo alikuwa nani? Saidina Ali. Alisilimu na miaka mingapi? 8, 12. Kuna kauli kadhaa za wanazuoni, lakini wa kwanza kusilimu kwa watoto wadogo alikuwa ni Saidina Ali. Wa kwanza kusilimu kwa wanaume alikuwa ni Abu Bakar. Abu Bakar akisilimu ana miaka 38. Abubakar akisilimu alikuwa na miaka mingapi? Naam. Ukipenda sema Mtume ni mkubwa kwa Abubakar kwa miaka mingapi? Miaka miwili, kwa sababu Mtume akipewa utume ana miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipewa utume ana miaka 40, na Saidna Abubakar akisilimu ana miaka 38. Mtume ni mkubwa kwa Abubakar kwa miaka mingapi? Miaka miwili. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, Mtume alikuwa akiudhika, akikasirika, akiudhiwa Abubakar. Kuna siku ameudhiwa Abubakar, akawaambia masahaba, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta wa qala Abu Bakar sadaqta, Mwenyezi Mungu alinituma kwenyu, baadhi yenu mwanzo mlinikataa mkasema kadhabta, amesema uongo, lakini Abubakar fi awwali lahdha, mwanzo kabisa nilipokutana na Abubakar aliniambia sadaqta, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, umesema kweli. Wawasani bi nafsihi wa mali, Abubakar alinisaidia kwa mali yake, alinisaidia kwa nafsi yake. Abubakar alinisaidia kwa mali yake na Abubakar alinisaidia kwa nafsi yake. Mtume alitaja mambo matatu. Mwenyezi Mungu alinituma kwenu nyie, mkasema umesema uongo, lakini Abubakar akasema umesema kweli, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, Abubakar alitoa mali yake kwa ajili ya kunisaidia, kwa ajili ya kusaidia dini ya Allah, na huyo Abubakar alikuwa pamoja na mimi kwa nafsi yake, kwa mali yake. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, toeni sadaka, toeni mali, nataka kutoa jeshi liende linusuru dini ya Allah. Na hii ni kuonyesha katika masahaba hakuna ambaye kwamba alimshinda Saidina Abubakar katika kufanya mambo mazuri. Umar akakimbia akaja na mali yake akaileta kwa Mtume. Mtume alipoiona mali ya Umar akamuuliza, ya Umar, ma abqaita li ahlika, ewe Umar, umebakishia jamaa zako nini? Akasema mithlahu, nimewabakishia mfano wake. Amechukua mali yake ameigawa katikati, nusu ameachia watu wake nyumbani, nusu ameleta kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abubakar akaingia akaja na mali yake yote. Mtume akamuuliza Abubakar, ya Aba Bakrin, ma abqaita li ahlika, ewe Abubakar, umeachia watu wako nini? Akajibu akasema, abqaitu lahum Allaha wa rasula, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Abubakar amesafisha kila kitu, ameleta kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamikiana? Hiyo ni kwa mali yake. Kwa nafsi yake, wakati Mtume anahama, wakati Mtume anagura kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda wapi? Inaitwa hijra. Wakati Mtume anafanya hijra, tumefahamiana eh? Alihama na Abubakar. Makureish wanamtafuta Mtume, wanataka kumuua Mtume, wametoa zawadi ya ngamia, yeyote ambaye kwamba atampata Mtume hayan au maita, awe hai ama amekufa, Yeyote mwenye atamshika Mtume, atampata Mtume, tutampa zawadi ya ngamia. Tumefahamiana eh? Mtume anatoka na Abu Bakar, wanakimbia wanaelekea katika mji wa Madina. Usiku ulipofika wakaingia ndani ya pango. Tafahamikiana eh? Wakaingia ndani ya pango. Makureish wanapita mbele ya pango. Abubakar akamweleza Mtume, ya Rasulullah, lao watainama chini wakaangalia ndani ya pango watatuona. Mtume akamweleza Abu Bakar, ya Aba Bakrin, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wadhania nini watu wakiwa wawili na Allah ni watatu wao? Wadhaniaje watu wakiwa wawili na nani ni watatu wao? Allah azza wa jalla. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Hapa hakuna alokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila alikuwa ni nani? Sayyidina Abu Bakar. Alikuwa ni nani? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar alimsaidia Mtume kwa mali, alimsaidia Mtume kuwa pamoja naye kwa kila hali, iwe ni hali ya amani ama hali ya hofu, kama tulivyoona wakati anahama ama anagura kutoka Maka kwenda Madina. Katika makhalifa wa Mtume, makhalifa ni wangapi? Makhalifa ni wangapi? Wanne. Mashallah, makhalifa ni wanne. Wa kwanza ni Abu Bakar. Wa kwanza ni nani? Abu Bakar. Wa pili ni Umar. Wa tatu ni Uthman na wanne ni Ali. Makhalifa tumewajuaje makhalifa? Mbona tumesema ni wanne? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, alkhilafatu ba'di 30 sana, ukhalifa nikiondoka duniani utakuwa kwa miaka 30. Ukhalifa baada yangu mimi kuondoka duniani itakuwa kwa miaka mingapi? 30. Na hawa masahaba wanne ndio walitawala kwa miaka mingapi? 30. Abu Bakar alitawala miaka miwili. Abu Bakar alitawala miaka miwili. Umar alitawala miaka 10. Yote ngapi? 10 ongeza 2 ngapi? Naam, asante. Uthman alitawala miaka 12. Uthman alitawala miaka 12. Yote inakuwa ngapi? Naam, 24. Saidna Ali akatawala miaka 6. Saidna Ali akatawala miaka 6. Yote ngapi? 30. Alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhalifa baada yangu mimi nikiondoka duniani itakuwa miaka mingapi? Miaka 30. Tumefahamikiana? Abu Bakar tumesema miaka mingapi? Abu Bakar alitawala miaka mingapi? Hatujanywa chai eh? Abu Bakar alitawala miaka mingapi? Umar akatawala miaka mingapi? Uthman alitawala miaka mingapi? Na Ali yote ngapi? Naam. Hivyo ndo tunajua makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam karibu anaondoka duniani, anaugua maradhi ya kumwondosha duniani, Masahaba wakaenda kumuita Mtume awaswalishe. Mtume aliwaambia, muru Aba Bakrin falyusalli binnasi, amrisheni Abubakar aswalishe, amrisheni Abubakar aswalishe. Abubakar ndo alisimama, Abubakar ndiye alosimama kwa nafasi ya Mtume kuswalisha Waislamu wakati Mtume anaugua, karibu ataondoka duniani, karibu ataondoka duniani. Aloingia kwa nafasi ya Mtume kuswalisha Waislamu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abubakar Siddiq. Abubakar baada ya Mtume kuaga dunia, baada ya Mtume kufa, masahaba wengine walishindwa kusimama. Wakati walipata habari kuwa Mtume amekufa, kuna baadhi ya masahaba walishindwa kusimama, kuna baadhi ya masahaba walishindwa kuongea, kuna baadhi ya masahaba walikataa, akili zao zilichelewa kukubali kuwa Mtume amekufa, kama Umar. Umar alisema Mtume hajafa, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafa, na yeyote nikimsikia anasema Mtume amekufa nitamkata kichwa chake na upanga, Mtume hajakufa. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda alikuwa ametoka nje ya mji wa Madina, akapata habari, akaja na ngamia wake, akaja na farasi wake mpaka kando ya msikiti wa Mtume. Aliposhuka akaingia kwa nyumba ya Aisha, akaingia kwa nyumba ya Aisha. Na Aisha ni mtoto wa nani? Aisha ni mtoto wa nani? Wa Abubakar. Tafahamikiana eh? Ambaye kwamba ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia chumbani kwa nana Aisha, akaenda mpaka penye Mtume alikuwa amelazwa, akafunua uso wa Mtume, akamkuta Mtume ameaga dunia. Akamkuta Mtume ameaga dunia, akambusu Mtume kwenye kipaji cha uso, akatokwa na machozi, kisha akamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akapanda membar. Wa kwanza kutoa hutuba baada ya Mtume kufa alikuwa ni Abubakar. Akapanda membar, akamhimidi Mwenyezi Mungu na akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Na hakuwa Muhammad ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu, washapita washatangulia kabla yake yeye mitume wengi. Je, akifa ama akiuliwa ndiye mtarudi nyuma muiwache dini ya Allah? Yeyote ambaye kwamba ataiwacha dini ya Allah hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Wa kwanza kutoa hutuba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Abu Bakar aliondoka duniani akiwa na miaka ama alikufa akiwa na miaka 63. Abu Bakar akiondoka duniani alikuwa na umri wa miaka 63 kama Mtume. Mtume alikufa na miaka mingapi? 63. Na Abu Bakar pia akiondoka duniani alikuwa ana umri wa miaka 63. Kwa mukhtasar, huyu ndo Saidina Abu Bakar. Tumesema ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeona sahaba ni mtu mwenye sifa tatu.
Yule ambaye kwamba ashawahi muona ama ashawahi kutana na Mtume akamwamini Mtume akafa na hiyo imani, huyo ndio sahaba. Na tumemwona Abu Bakar ni wa kwanza kusilimu kwa wanaume. Wa kwanza kusilimu kwa wanaume alikuwa ni Abu Bakar. Abu Bakar alisilimu akiwa na miaka 38. Abu Bakar alisilimu akiwa na miaka 38, ama ukipenda sema Abu Bakar ni mdogo kwa Mtume kwa miaka 2. Abu Bakar ni mdogo kwa Mtume kwa miaka 2. Na tumeona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiudhiwa Abu Bakar. Kuna wakati ameeleza masahaba kumuhusu Abu Bakar, Mwenyezi Mungu alinituma kwenu mkasema kadhabta, umedanganya, lakini Abu Bakar akasema sadakta, umesema kweli. Na Abu Bakar alinisaidia kwa mali yake na nafsi yake. Tumeona Umar alitoa nusu ya mali na Abu Bakar alitoa mali yote. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, yule alotembea na yeye ubavuni si mwingine alikuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Na huyu Abu Bakar ni mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makhalifa ni wanne: Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Abu Bakar alitawala miaka 2 katika utawala wake ama katika uongozi wake, na Abu Bakar ndo alosimama nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuswalisha, na wa kwanza kutoa khutba baada ya Mtume kuondoka duniani, wa kwanza alosimama juu ya mimbar bila shaka alikuwa ni Abu Bakar Siddiq. Huyu Abu Bakar vile vile ni katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanatembea duniani, lakini kitambo washabashiriwa pepo na Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja ni Abu Bakar Siddiq. Tunawajua hawa masahaba 10? Tunawajua, sio? Naam. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Hapo sasa wanne tutajua, eh? Watano. Naam, mnichanganye. Hebu watano nani azusha mkono? Abdurrahman ibn Auf. Naam. Mwingine wa sita, wasichana mwenye bwaga. Wa sita Zubair ibn Awam. Wa saba Talha, Abu Talha, Abu Talha. Jaribu. Abu Huraira hayuko kwa hawa 10. Sawa, kwa hawa 10 Abu Huraira hayuko. Saad ni yupi? Saad ni wengi. Saad ibn Abi Waqas. Wa mwisho bado. Wa mwisho Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Huyo ni wa tisa, sio? Bado mmoja. Said ibn Zaid. Hao ni masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo hawa wanne ambao kwamba tunawajua ni makhalifa: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Sawa? Tuongeze mmoja, Abdurrahman ibn Auf. Semeni Abdurrahman ibn Auf. Hao ni wangapi? Hao ni wangapi? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman ibn Auf. Tuongeze Saad na Said. Saad ibn Abi Waqas na Said ibn Zaid. Saad ibn Abi Waqas na Said ibn, tumeongeza wangapi? Haya, tuanze Tumeongeza Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Said ibn Zaid. Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas na Said ibn Zaid. Usisahau eh? Tuwataja hawa watatu mwanzo. Abdurrahman, sisikii Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Said ibn Zaid. Aha. Mashallah. Tuanze Abu Bakar Siddiq, tuongeze mmoja, sio? Abu Talha. Abu si Talha, ulisema Talha, ni Abu Talha. Waitwa Hashim eh? Aiwa. Abu Talha, sawa? Tumeongeza Abu Talha. Tuanze Abdurrahman ibn Auf. Tuliongeza Saad wawili, Saad ibn Abi Waqas na Said ibn Zaid. Abu Talha na Abu Ubaida. Abu Talha na Abu, tumeongeza wawili eh? Aya, Abdurrahman ibn Auf wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho Zubair ibn Awam. Ni Talha ibn, jazakallahu khairan, Talha ibn Ubaidillah. Sawa Hashim eh? Barakallahu fik. Wa mwisho Zubair ibn al-Awwam, Zubair. Haya, tuanzie na Abdurrahman ibn Auf. Mwanitatiza eh? Tuanze tena Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Said ibn Zaid. Kwa Abu Talha nimekosea, si Abu Talha, ni Talha ibn Ubaidillah alosema kakangu Hashim, ni Talha, sawa eh? Si Abu Talha, Talha, sawa eh? Taib. Abdurrahman ibn Auf wa mwisho mashallah, barakallahu fikum. Hao ni masahaba 10 ambao kwamba walibashiriwa pepo na Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kwanza wao ni nani? Abu Bakar Siddiq. Wa kwanza ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq. Mtume alimwombea Abu Bakar dua akasema, rahimallahu li Abi Bakar zawajani ibnata, Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Bakar, aliniozesha binti yake ambaye kwamba ni Aisha. Aisha ni mke wa Mtume na baba yake ni nani? Abu Bakar. Baba ya Aisha ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Na Mtume alikufa ndani ya nyumba ya nana Aisha. Mtume akiondoka duniani alikuwa ndani ya nyumba ya nana Aisha. Insha Allah nitakomea hapo. Nimefurahi wanafunzi wetu wa Al-Fatah, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Tutakutana tena mara nyingine tukija kutembea katika mji huu wa Taveta. Sasa nina maswali matatu. Na maswali Matatu. Wenye watajibu ama manne. Kwa wasichana mawili, kwa wavulana mawili, kisha kwa watoto wadogo swali moja. Sio? Sio? Kila mwenye atajibu nitampa shilingi 500 ya kununua kitabu. Na nitauliza hivi, sitauliza eti mtu ainue mkono kwa sababu kuna gomba Najua gomba watu wataanza kuambizana. Wale wawili wanataka kuulizwa huku watanyosha mkono, waje wasimame hapa kabla sijauliza. Wawili wanataka kujibu wanyoshe mikono, waje wasimame hapa kabla sijauliza.
Mhimize masomo na discipline kwa wazazi.
Inshallah, inshallah. Fanyeni bidii time Nani anataka jibu? Haya, mshaogopa nyote. Mimi naenda zangu basi. Wa kwanza yeye amekuja. Wa pili njoo njoo hapa. Haya, wa kwanza huyo, sio? Wa pili. Wa pili. Haya, na kwa nyinyi nani atakuja? Sijui nani atakuja. Nani atakuja? Nyote mwaogopa? Swali yenu rahisi. Nyinyi nitauliza swali rahisi, nani atakuja? Unataka aje? Simama tu. Usiogope. Itabidi hakuna msichana mwenye amekuja, wote wavulana. Haya basi. Haya sasa tulieni sasa tuulize maswali Sawa eh? Naanza na watoto wetu hawa wadogo. Sawa, itwa nani? Mahir. Mashallah. Mahir. Tulieni basi. Nimetoa darsa sasa hivi, nimezungumza sana toka nije. Kuna sahaba, nisikize vizuri Mahir, eh? Kuna sahaba ambaye kwamba nimemzungumzia toka nianze kuzungumza mpaka nimalize. Ni sahaba mgani nimemzungumzia? Nimemzungumzia sahaba yupi? Wanibwaga eh? Muhammad si sahaba, Muhammad ni mtume. Wanibwaga Mahira.
Mahir walibwaga Mahir. Ah. Wewe. Wewe. Ehe, 5. Mhesabieni 4. Ashapata. Ah, simama hapo eh. Simama hapo eh. Sasa ni wewe sio? Ni wewe sio? Waitwa nani? Harith. Harith eh? Asema anaitwa Harith eh? Harith leo amewahi, ilikuwa ni mmoja lakini akasema acha na mimi nicheze kama mimi eh? Sio Harith eh? Yako ngoja nifikirie. Acha niende kwa wao. Subiri. Haya. Ehe, dada yetu njoo. Tumetaja makhalifa ni wanne na tukataja makhalifa kila mmoja alitawala kwa miaka mingapi. Hebu tuelezee, angalia huko eh? Hebu tuelezee Abubakar alitawala miaka mingapi? Umar akatawala miaka mingapi? Uthman miaka mingapi? Ali miaka mingapi? Niangalie hivi hivi hivi. Ehe.
Abubakar 2,
Geuka hivi tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Abubakar.
Wewe simama pale. Uangalie kule. Haya. Ehe. Abubakar ngapi?
2,
Anasema Abubakar miaka miwili amepata. Ehe. Tuendelee.
8, Umar
Ngapi?
10, 10,
Ngapi? Anasema Umar miaka 10 ampata.
Uthman 12,
Anasema Uthman 12 ampata.
Ali 6.
Anasema Ali 5. Amesema Ali 6 ampata. Pigeni makofi. Ah, simama hapo. Wakati Mtume aliaga dunia, wakati Mtume sallam aliaga dunia, maswahaba wakatatizika. Kuna wengine walishindwa kuzungumza, wengine walishindwa kusimama, wengine wakakataa Mtume hajafa. Abubakar Siddiq akaja na farasi wake akashuka akaenda kwa Mtume sallam, akaufunua uso wake akampata Mtume ameaga dunia, akatokwa na machozi, akambusu kwenye kipaji chake cha uso, akamfinika, akaenda akapanda juu ya membar, akamhimidi Allah, akamswalia Mtume. Kisha kuna aya akaisoma. Ni aya gani?
Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul fa in mata aw qutila inqalabtum afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum fanqalibu ala a'qabikum falan yadurra Allaha shay'a sayajzi Allahu.
Afa, mpigieni makofi. Eh? Simama hapo na shekhe letu. Sasa narudi kwako Harith. Eh?
Najua ulikuwa tetemeka hiyo time yote. Asitetemeke, swali yako rahisi eh? Arif, usitetemeke eh? Sawa. Namuuliza Harith. Namuuliza Harith. Sawa? Uko tayari? Uko tayari? Harith, mashallah. Najaribu kuangalia swali yenye inaendana na Harith. Nafikiri utaiweza. Harith, katika darsa ambayo kwamba nimeitoa nimetaja mtoto wa Abubakar. Mtoto wa Abubakar mtoto wa Abubakar alikuwa ni mke wa Mtume. Nitabadilisha swali. Nimetaja mtoto wa Abubakar, nabadilisha. Nyinyi ndio mnafanya nibadilishe. Hao wanakuharibia swali rahisi, lakini hao ndio wanakuharibia, sio? Hata sijibu ushajua ni nani? Wacha nibadilishe. Swali lingine rahisi, lakini wakisema tena nabadilisha, eh? Kwa hivyo vizuri wanyamaze, sio? Wasikwambie, sio? Waambie mwenyewe. Wewe mwenyewe waambie. Wewe mwenyewe waambie, nyamazeni. Swali nyingine. Mtume akipewa utume alikuwa na miaka 40, sio? Abubakar akisilimu alikuwa na miaka mingapi? Abubakar akisilimu alikuwa na miaka mingapi? Naam? Nafikiri hiyo kidogo ni okay. Haya, swali ya mwisho, ukishindwa sikuulizi tena. Sawa? Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Harith, nataka nikupe 500 lakini sasa unanibwaga Harith. Wewe unajua jina langu sio? Kwa nyinyi nani anajua kwa nyinyi? Angalia huko mbele. Wote mkosa. Wewe wajua? Njoo. Anasema Sheikh Abdullah. Sheikh Said pole. Anakuchekesha. Harith, sasa umekosa. Sawa eh? Umekosa. Sawa. Ngoja tajaribu. Njoo. Swali nyingine tunamuuliza. Swali nyingine, sawa eh? Sahaba ni mtu mwenye sifa ngapi? Amesema sifa tatu, amepata? Ya kwanza, mashallah, anasema malaqiya nabii, amesomea Kiarabu. Mwenye ashawahi kutana na mtume, amepata? Amesema mu'minan bihi, akamwamini mtume, amepata? Wa mata ala alislam, na akafa ni Muislamu, ampata?
Mashallah, huyu tungempa swali zito kumbe. Katika mazungumzo yangu, tumalizeni. Katika mazungumzo yangu nilitaja wakati mtume aliudhiwa, akasimama kueleza maswahaba, akawaambia msiniudhie Abubakar. Huyu Abubakar alifanya kadhaa, akafanya kadhaa, akafanya kadhaa. Mambo mangapi? Si mwakumbuka eh? Si mwakumbuka eh? Hayo matatu ni gani?
Anamwachia mali yake,
Alimpa mali yake, amepata. Ya pili,
anampa nafsi yake.
alikuwa na mtume kwa hali na mali, yani na nafsi yake, amepata.
Alimwamini wa kwanza kumwamini.
Wakati wengine walimkataa mtume, yeye akafanyaje? Akamwamini, amepata. Pigieni makofi. Wote wamepata isipokuwa nani? Isipokuwa Harith. Sasa Harith nitamuuliza swali la mwisho. Hii akishindwa atatusamehe, sio? Harith, leo ni siku gani? Wewe wewe nyamazeni, angalia huko. Tulieni. Harith, leo ni siku gani? Anasema leo ni Alhamisi. Safari teka. Shafisha fisha hiyo Harith. Ona wote ile mkono Harith. Aya,
Mimi namsaidia la mwisho.
huyu anauliza swali la mwisho, akishindwa khalas.
Sawa. Ushindwe hii.
Tulieni tumalize.
Hii shule uko hapa inaitwaje? Kwa sema kwa nguvu. Amepata Al-Fatah.
Haya, wote wampata watano pamoja na Harith, mpigeni makofi. Haya, wakati wa break namtumia mwalimu wenu 500 500, hiyo ni oh, mko sita eh? Nakusahau, pole. Harith ndiye amenitatiza. Nitamtumia sasa hivi 3,000, break time mtachukua kwake eh? Kaeni sawa, na wewe Harith utachukua sawa eh? Naomba nimalize. Sikizeni, naomba nimalize na hivi eh? Nyinyi wanafunzi mnatafuta elimu, na namwomba Mwenyezi Mungu awapatie elimu na fahamu iliyokuwa nzuri, lakini kila kitu ni lazima mtu ajitume na ajisumbue. Elimu haiji kwa miujiza. Anasema Uthman, alilmu bitaallumi, elimu lazima usome ndio upate elimu. Mtume pia aliambiwa iqra, sio? Mtume aliambiwa iqra, na Mwenyezi Mungu angeweza kumsomesha mtume bila kusoma, lakini aliambiwa nini? Iqra, soma.
Na hii dini yetu si dini ya ujinga. Dini yetu si dini ya ujinga, ni dini ya nini? Ya elimu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wako sawa wanaojua na wasiojua? Wenye elimu na wajinga wako sawa? Wako sawa kweli? Hawako sawa. Tumefanikiana? Kwa hivyo fanyeni bidii ya kutafuta elimu katika huu umri ambao kwamba mnainukia. Mwenyezi Mungu atawapatia elimu, na kila siku muombe Mwenyezi Mungu, Rabbi zidni, Rabbi zidni ilma. Mwenyezi Mungu nakuomba nizidishie elimu. Tunawatarajia future, tunawatarajia fil mustakbal. Hapa inshallah kuna madaktari, hapa inshallah kuna mapilots, hapa inshallah kuna maengineer. Tafahamikiana eh? Tunawatarajia katika umma siku zijazo. Lakini tukisema tunatarajia hapa kuna madaktari, tunataka daktari wa Kiislamu, si tu daktari, daktari ambaye kwamba inshallah atatibu mgonjwa. Mgonjwa Mwenyezi Mungu akimchukua hatosema shit, I have tried my best. No, daktari ambaye kwamba Allah akimchukua atasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Huyo ndo daktari twamtaka. Twamtaka pilot, si yule mwenye ataruka tu na ndege, la, pilot ambaye kwamba atasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu. Huyo ndo pilot ambaye kwamba tunamhitajia. Sijui tunafahamikiana. Pilot wa Kiislamu, daktari wa Kiislamu, yani kila sehemu yenye utakuwa wewe utakuwa ni ambassador ama utakuwa ni balozi wa dini ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Tumefahamikiana. Jambo la pili, shikamaneni na akhlaq. Hakuna mtu mwenye amekuwa na suul khuluq, na tabia mbaya akapata elimu, hakuna, hata kwa dini. Ni yule ambaye kwamba anajipamba na tabia nzuri kwa wazazi na walimu, kwa wazazi na walimu. Kuna adabu talibul ilm, adabu za mwenye kutafuta elimu. Jipambe na adabu nzuri, Mwenyezi Mungu atafungulieni, mtapata elimu ambayo kwamba mwaitafuta. Inshallah tafunga na dua, na kabla sijafunga labda iza kuwa naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona mmefurahi sana, sio? Tuendelee ama tusimamishe? Ha? Ha, tutaendelea siku nyingine inshallah. Kwanza namshukuru Sheikh wetu Abu Qatada kama sijakosea yani. Kwa sababu kuna ile aliuliza akasahau. Ni furaha kwetu kwa kututembelea leo na nadhani nimejifunza mengi kwake. Elimu vile ustadh ametuambia ni kitu ambaye haishi kwa maisha ya binadamu. Kila siku hata kama uko miaka 100 itaisha, ile siku utakufa, utapelekwa kaburini. Na ametuelezea pia ili upate elimu lazima uwe na nidhamu. Hata kama wewe ni mtu ambaye Mungu amepatia ufahamu vizuri, intelligence ama kuelewa, kama huna nidhamu, kama huna discipline, hiyo haitakusaidia. Kwa hivyo tufanye bidii, tujifunze yale ambayo tumeelezewa na tuwe na discipline. Tukiwa hapa shuleni, tukiwa barabarani, tukiwa sokoni, tukiwa nyumbani, tukiwa madarasa, tukiwa msikitini, discipline hiyo ndio kitu muhimu. Kwa sasa hivi vile tumekaa na ustadhi mwingine hawajui majina wenu. Sasa anaweza nionyesha huyu alikuwa anapiga kelele, huyu alikuwa anaruka ruka, huyu alikuwa anafanya hivi. Wewe ile kitendo ambayo utafanya na watu watakuona ndio watakuchukulia. Tumeelewana? Kwa hivyo mahali popote maisha utakuwa, lazima uwe na discipline na uheshimu watu, mkubwa, mdogo, rika wako, wote lazima mheshimu. Kwa haya machache nashukuru kwa vile ambavyo mmetusikiza. Shaka karibu, karibu tena na wazee wetu wa chama na viongozi, karibuni pia.
Tuwashukuru pia vile mmetupangia, na inshallah tutakutana inshallah.